Moja ingine, moja ingine. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu wapenzi, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ametutendea sisi kama wanadamu, tukae kimya tujute dhambi zetu. Sisi ni wenye dhambi, na kama kuna wale walimkosea mwenzetu mheshimiwa na His Excellency, tuwasamehe. Na kuungamia Mungu Baba Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo na kuomba Mungu
Bikira daima, malaika na
watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Baba Mwenyezi aturumie, atusamee makosa yetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana, tuhurumie. Bwana, tuhurumie. Bwana, tuhurumie. Utuhurumie. Bwana, tuhurumie. Utuhurumie. Kristo, tuhurumie. Kristo, tuhurumie. Kristo, tuhurumie. Utuhurumie. Kristo, tuhurumie. Utuhurumie. Bwana, tuhurumie. Bwana, tuhurumie. Bwana, tuhurumie. Utuhurumie. Bwana, tuhurumie. Utuhurumie.
Makofi sote tumshukuru Mungu kwa utukufu.
Utukufu kwa Mungu mbinguni, amani Watu waliowaridhia. Utukufu kwa Mungu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Roho Mtakatifu ndani ya Baba unatukuzwa. Mungu mmoja anayeishi anatawala milele yote. Bwana, utukufu kwa Mungu mbinguni na amani duniani kwa watu, kwa watu aliowaridhia. Utukufu kwa Mungu mbinguni na amani duniani kwa watu, kwa watu aliowaridhia.
Ee Bwana, tunakuomba neema yako iongezeke ndani yetu kwa kutimiza siku hii ya shukurani na kumwombea mbunge mteule Sammy Waweru na wale wengine, ili ututie nguvu na mapenzi yako kwa upendo. Twaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza tutasomewa na George Muriungi. Wimbo wa katikati tutaimbiwa na Jennifer Kirote na Angela Makandi. Somo la pili tutasomewa na Cecilia Kajuju, na somo la Injili tutasomewa na Reverend Father Mike Michen. Wimbo na wale wanaleta Biblia wateremke pale.
Kiumia kia 17 kia mwaka. Kithomo kiumite iukune ria Anene. Wairombera uume. Matukune jau, Mwathani ni acionithanirie kiri Solomoni kirotone utuku akimwira, "Lomba o kiria wendekia nkwaa." Nawe Solomoni arauga, "Ugwe wonerie mugutungati baba Daudi kiao gikinene kuringana na uria gwe etagira mbere yaku na uuma, o na urungikia na nkoro yerekene ari amwe naagwe. Kiao giki giaku gikinene no umwikirite wamwaa mutaana ukarite giti kiawe kia unene. Uju gukari naarua. Nandi ni Mwathani Murungu, gwe ni weete mugutungati wathani antune a baba Daudi. No uuni ndi kaana gutiko gatikumenya mwitire kana mucokere jwako. Nani mugutungati ndi aja gatigati ga kirindi kiria gwe waithuririte, kirindi gikinene gitiumba gutarika kana kumenyeka ni untu bwa kwingia. Unenkera mugutungati ni nkoro ya uume, niu ombe gutongeria kirindi giaku akiathanaga gatigati ka wega na uthuku, kana nuu umbikia gutongeria kirindi kiu? Kirindi giki giaku kingiite uju. Mwaririe juju naju ni jwagwiririe Mwathani, kwona ati Solomoni ni gintu ta giki aromba. Nawe Mwathani areera Solomoni, "Niuntu giki nikio waromba, na utirarombera uturo buraja kana utonga, kana uria gikuu kia anthu baku, no wairombera uume bwa kuumba kwathurana muturire, ndigukuthithiria kuringana na migambo yaku. Ndakwaa nkoro ya uume na iguciura uria guti we wakara mbere yaku kana akarokara nyuma yaku." Juju niju mugambo jwa Mwathani.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana.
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 Jinsi gani Maneno yako. Sheria ya kinywa chako ina thamani kwangu zaidi kuliko maelfu ya dhahabu
Kithomo kia biiri. Kithomo kiumite barugene ya Muthure Paulo kiri Aroma. Erekanirie o mbere ati tutuike ba mung'wanano jwa mutana wawe. Aana baba, nitwije ati mantune jonthe Murungu nathithagia mantu ari amwe na antu baria bamwendete, nikenda jakareta ntharimi. Nabo ni baria beti kuringana na uria endete. Tontu baria Murungu atarite o mbere nibo baria athurire nikenda bakang'wanana na mutana wawe, nikenda mutana akethirwa ari wa mbere kiri atana babaingi. Na tontu buu bau Murungu athurire nibo etire, na bau etire nibo agirithirie na arabagaira ukumio bwawe. Juju niju mugambo jwa Murungu. Turungame, tusimame.
Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme wako.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Sifa kwako, ee Kristo.
Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo bwana mtu mmoja alipoiona aliificha. Kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na jua lililotupwa baharini, likakusanya kwa kila namna hata lilipojaa. Walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika Mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako na kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu haya yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Piga makofi ya kuimba. Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Haleluya, shangwe haleluya.
Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe kwa waheshimiwa, shangwe haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe kwa Gachagua, shangwe haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe kwa Imanyara, shangwe haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe kwa Viriri, shangwe haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe kwa Linturi, shangwe haleluya.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe kwa Sami Karau, shangwe haleluya.
Haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe kwa DCP, shangwe haleluya.
Haleluya, shangwe haleluya.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, E Baba, pokea sifa.
Wapatie sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, twakushukuru. E Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, twakuinua. E Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wapatie sifa. E Baba, pokea sifa. E Baba, E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania.
Haleluya.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Aya we munene, we munene Jesu.
We munene we wa magegania.
Haleluya.
We
We munene.
We munene we wa magegania.
Aya ukirirwe, ukirirwe Jesu.
Ũkĩrĩrwe we wa magegania.
Haleluya. Ukirirwe.
Ũkĩrĩrwe we wa magegania.
Aya wambararwe, wambararwa Jesu.
Wambararwe we wa magegania.
Haleluya.
Wambararwe,
Wambararwa.
Wambararwe we wa magegania.
Ngainagira Ngai wakwa. Haleluya.
Ngainagĩra Ngai wakwa.
Wa matu-inĩ.
Ngainagĩra Ngai wakwa.
Haleluya.
Matukũ makwa mothe.
Ngarũgĩra Ngai wakwa. Haleluya.
Ngarũgĩra Ngai wakwa.
Haleluya.
Ngarũgĩra Ngai wakwa.
Haleluya.
Matukũ makwa mothe.
Ngenamĩra Ngai wakwa. Haleluya.
Ngainamĩra Ngai wakwa.
Haleluya.
Ngainamĩra Ngai wakwa.
Haleluya.
Matukũ makwa.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera
Peperusha bendera.
Inapepea.
Hii bendera ya Gachagua sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Imanyara sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Biriri sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Linturi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera ya Sammy wa Karua inapepea.
Bendera yake Same
Wa Ol Kalou haina. Bendera kwa viongozi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera kwa kanisa sasa inapepea.
Bendera kwa kanisa sasa inapepea.
Haleluya, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi.
Get seated please. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Tumpigie Yesu makofi. Asante. Kwa viongozi wale wametoka mbali na karibu, tunawaambia karibuni leo sana. Na kwa wenye mpango huu wa leo, wakiongozwa na viongozi wetu wa Meru, Honorable Linturi na Senator Imanyara na Biriri na wale wengine, karibuni sana kwa kuingia kumkaribisha mwenzetu, our incoming president in the mountain. We have no doubt of contradiction. That's right. God is good. All the time. And you know, when we are here, of course, we have come here to pray and to thank God for our young brother, Sammy Kamau Waweru, the newest MP. Mama MP wa muone, mpigeni makofi. That's the new MP, the newest MP in Kenya. Tumeingia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema ametutendea. And why to thank God? When you go to Psalms 100 verse 1 to 5, God says you enter his gate with thanksgiving and his court with the praise. Give thanks to him, bless his name, for his steadfast love and endures forever. Mungu amewapenda na amewapa upendo wake. Kilioanzishwa na Mwenyezi Mungu huisha na Mwenyezi Mungu. And that's why today we say thank you. Murungu akubwithia mantu ja manene, mantu ja mega, jaria utingirigira, mwire ita rionthe asante. Na kweli leo tunastahili kumwambia Mwenyezi Mungu ni asante. Rejoice always. Pray without ceasing. Give thanks in all circumstances. Even if things are hard, when you think Colossians chapter 3 verse 17, hata wakati tulikuwa tunaona Methu kwa TV akitembea na shuka na Kamau, the time has come to say thank you. And today is the day to say thank you to God. Pia sisi twafundishwa kutoka leo tuwe tunamwambia Mungu ni asante kwa mema yote yale ametutendea. You have seen Solomon today. Solomon arombere Murungu uume. Solomon ata arombere Murungu into bia nthi na mbeca. Kintu kia mbere kiria Solomon arombere Murungu ni amwe wisdom. Solomon says in the first reading, "Gives your servant therefore an understanding mind to govern your people." And we pray for these leaders, for God to give them the sober mind, what they discern, so that they govern his people in Kenya and the whole world. God is good. Buria tubarombera ni msaada wa Mwenyezi Mungu awasaidie na wape hekima kama ile Sulemani, waweze kulinda nchi yetu na waweze kulinda watu wa Kenya. Najua watu sio ng'ombe. Peoples are not cows. Peoples are not goats. Peoples are creatures of God. They need to be governed well. No mwanka tuthe twina muntu ena kiao, na antu bara bangi, na wikirwa antu kiao.
Yaani mtu anayeongea ukweli kwa watu. Kinywa chake sikiongea hivi, kikitamka maneno, tamka maneno ya ukweli. Na yale utatimizia watu. Sio watu fisi, ni watu watu. God is good. We need people who are people, people who have mercy with others. Of course, the Solomon is told God, God, give me first wisdom to understand you and to understand your people. Because I'm going there to govern these people. He was very young, but God, Murungu amunenkera uume mbere bwa kwerewa. Hallelujah. Mbere ya mucoroku tukanenkera nthiguru yetu kia. Tusije tukapea nchi yetu mjinga. Tupatie mtu aliye na hekima ya kuongoza wale wengine. Amen. Na njamba, muntu ena inya, kinya ya kiongo, ne mathugani. Hallelujah. Turenda muntu ena inya ya mathugania, muntu ena inya ya kukara na bara bangi na ena wendo. Ati mwamba, ibu nkwirwa. We need somebody who has spirit, of course, of love. Somebody who is not gluttonous, not greedy with this world. Hata ukichukua ulimwengu wote ukose amani, utafanya nini kweli? Kuna lile utafanya. That's why today, of course, Solomon, whatever you do, do everything in the name of the Lord Jesus Christ. Give thanks to God, our Father. Give thanks to God each and every time. Whatever you do in this world. Treasure everything to God. The law of God, we have been told today, the law of your mouth is to me more precious than thousands of gold and silver pieces. Wazo la Mungu ni kubwa sana kuliko hata zile dhahabu tunaona, kuliko fedha za ulimwengu. Kwa hivyo sisi tumeitwa leo tuige mfano wa Kristu na tuweke wazo la Mungu kwa mioyo yetu, sio kwa vinywa tu. Tukiongea kwa ulimwengu tujue siku moja hatutaishi, tutaenda. One day we will not be surviving in this world. So fear God. Even if you don't fear anybody, fear God when you are saying anything in this world. Somo la pili tumeambiwa tena, we need to work together. Lazima tufanye kazi kwa umoja. We know that all things work together for the good of those who love God. Hata mlima tunasema mlima, mlima, Mungu aliumba mlima lakini akatupea viongozi. Tulinde. Tusaidie viongozi kulinda. Sio yeye peke yake bwana. Lazima tusaidie. Together we stand, divided we fall. Kwa viongozi. Together we stand, divided we fall. So, Excellency, go and tell other leaders, of course, we unite together. We may move slowly but sure. Tutaenda polepole lakini tukiwa tunaelekea wapi? Hiyo ndio mambo yangu, ndio that's my motto in my life. Together we stand, divided we fall. So dear brothers, tumesikia yule mtu alienda akaona kitu ya dhamana, akausha chochote aliyochukua nacho ili anunue hilo shamba. The kingdom of God is like a treasure hidden in a field. Try to imagine and ask yourself, what do you treasure more in your life? Uliza rafiki yako, what do you treasure more in your life? In your life, what do you treasure more in your life? That's the question today to all of us. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kiongozi anapigania nchi yake na watu wake na wewe. Najua sasa alala kwa familia, ameacha watoto wake, ameacha bibi yake, ameacha kila kitu. Why is he here today? Why is he here with others? Akristo uria muntu imbi wendete nkuruki bia bingi. Hallelujah. Ina muthitho yaku yuri your treasure. Are you patriotic to your country or you are a liar? We have many liars in our country. Ile wimbo tunaimba, Mungu nguvu, ilete baraka kwetu. Haki iwe ngao na mlinzi, mnalinda nchi yako. Tumeilinda kweli? We need to treasure our environment. We need to treasure all what we see. God created good things, but it is upon us to take care of those things which God has created. Nchi imeumbwa nchi mzuri sana, lakini Tujiangalie vizuri. So, the kingdom of God is like a merchant who searched for a perishable stone and sold everything. So ukipata kitu kizuri lazima utauza hizo zingine ili upate hizo kizuri kuliko vile vingine. Even philosophers, they were saying there's something is so small greater than other things. Kuna kitu kikubwa kuliko vitu vyote. Hata kama hujui Mungu, kuna kitu kile unaona ni kikubwa kwako. Uliza rafiki yako, nini kikubwa unaona maishani mwako? What is greater things you see in your life? That what they say is praisable to others. What is greater in your life? Like me today, I know who are not elect. Najua. Tutiye, ora tukathura, ndiye, ora. Wewe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ati ndio. Unajua hatujui sahi. Lakini tutajua. Ama we need to be guided by God. We need to open our heart so that our God may guide us to where we are moving. Thanksgiving, we are thanking God because of leadership and service. Mark chapter 10, verse 42 to 45. Whoever wishes to become the great among you must be your servant. Must be the servant of others. Lazima tujiweke chini, tuinyihie, nikienda Murungu, nwatukiria. Amen. Amen. Na thank you kia atongeria ba nontu bakumea Murungu, turi aa nontu bokira Murungu. Kethira ati ukira Murungu, beke ya kuruta aki. Lakini wameingia hapa kuomba na kutoa. Asante, His Excellency. Na hao viongozi wengine kina Linturi, Biriri, Manyara, Mugambi. They ask me, "Father, misa itaanza saa ngapi?" Kitu ya maana ni misa, tuombewe ili tuendelee na maisha yao mengine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And hence the politician. Usiwe mwanasiasa kuenda kanisa kama 10 siku moja. Be prepared for one church only. Yeah. Unasikiza kanisa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Halafu endelea nao mengine. Sio umeenda mwingine kanisa hii wakati wa matoleo, umeenda ile wakati wa kupokea, umeenda ile kwa kimalizia, sasa utahesabiwa kanisa gani? Wewe umeenda ikianza, umeenda ikitoa, umeenda ikipokea, umeenda ikimaliza. Kanisa nne kwa mara siku moja. Utahesabiwa wapi? Let us to be patient, God will pay us. Amen. Mwenye kulipa ni Mungu. Mwenye kupanga mipango ni Mungu. Mwenye kusaidia ni Mungu. Waongee, wasiongee, believe in God and all will be possible. Ama ni ai wa Kristo? Yes. Yonthe yakaombeka riitwene ria mbi? Ria Jesu. Itwitikitie? Mwamarombera? Mutikacobora bakajirwa kairi? Na hiyo ingine walidanganywa hapa siku zingine. Mithika, msituletee tena kudanganywa, sitaki kudanganywa tena. Ukishika Biblia, shika Biblia kwa ukweli. Kwa ukweli tafadhali, sio uongo. Hata ukilia, unajua unasalia machozi ya king'ang'i ya kirokota. Tulie ya kweli. Leo tumeambiwa Solomon aliitisha mtu hekima, awe mtu wa kweli, afanye kazi ya Mungu. The perishable richness in this world is the God, the church. Kwanza Mungu, hayo mengine ni kwa ziada. Na Mwenyezi Mungu awabariki, tuwaombee waweze kushinda hii safari, na tukishinda, tutaambia Mungu tena ni asante. The other day nilimbarikia His Excellency the vehicle. Akaniambia, "Father, tukishinda, nitaingia kushukuru Mungu." Na kweli tulishinda. Watu walinizungusa sana nikibariki. Nilibariki na nikamwambia, "Mwambie Farao, nimeokoka. Mimi sirudi tena Misri. Naenda. Mwambie, mwambie, mwambie Farao, nimeokoka. Mimi sirudi tena. Naenda." Wakristo, mwambie, mwambie Farao, nimeokoka. Oko, sirudi. Tumeokoka leo. Tumeokoka kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mimi nimeokoka.
Uliza mwenzako, je, wewe umeokoka? Tusimame kwa na sandiki.
Ningwitikira Murungu Ithe mwene inya.
Muumbi wa iguru na nthi, na into bionthe biria bionagwa na biria bitionagwa, na Mwathani ũmwe Jesu Kristo, Mutana wa kĩmũmwe wa Mũrungu, ũrĩa waciarwe nĩ Ithe kuuma kenya na kenya, niwe Mũrungu aumĩte kiri Mũrungu, niwe weru umĩte kiri weru, niwe Mũrungu wa ma aumĩte kiri Mũrungu wa ma, neka aciari teka ombi, ang'wanene na Ithe, into bionthe biombirwe na njĩra yawe. Ũrĩa waumire igũrũ, arenama nĩ ũntũ bwetu twi antu, na nĩ ũntũ bwa gũtũhonokia. Na arajukia mwĩrĩ na inya ya Mwoyo Mukembu, kuuma kiri Maria Bikira, na araa muntu. Na kinya arambwa nĩ ũntũ bwetu, arasamara ũnene bwa Pontio Pilato, na arathikwa, na arariũka mũthenya jwa ithatu ja ũrĩa kwaandĩki, na araitia igũrũ, arakara ũrĩo bwa Ithe, na akeja kairi na ũkumio, kũgitĩra baria bari mwoyo na baria akui igamba, na ũnene bwawe bũtikorothira. Na ingwitikira Mwoyo Mukembu, Mwathani na Mũtũria, ũrĩa umaga kiri Ithe na Mutana, ũrĩa ũgongagwa na agakathĩrĩrua amwe na Ithe na Mutana, ũrĩa waririe na njĩra ya iroria. Na ingwitikira Eklesia rĩmwe, rĩthure, Katoleki na rĩa atũmwa. Na inkumbũra ũbatithio bũmwe bwa kũthaũra mawĩhia, na imbeterete kũriũka kwa baria akuũ na ũtũũro bũrĩa bũkeja. Acia.
Maromba jetikiri bejange na mpwi, PMC akarombera schools, Faith Kamau kuja utaombea kanisa, na Catherine utaombea our country. Tafadhali kuja kwa haraka. Father, utatuanzishia maombi.
Tukaromba na winyijia, ama zote tunajua tunaomba sala za waumini, pia utaomba kwa moyo wako tukiombea wa viongozi na nchi yetu. Tukaromba tukiuga, Twakwerenca utwitikirie Mwathani. Murungu Baba o kiao, twiyite rwari ukwira ibwega na ugucokeria nkatho nontu wa mawega jamaingi jaria ututhithiritie Baba wa kiao. Mono nutharimite atongeria betu, baria baraurakia kura ntuku iti kuraya na baona kura na bacinda. Kwi bwega nontu bwa kutharimiria mumbunge wetu Sammy Waweru, uria uri umweru ndene ya Kenya. Murungu amunenkere inya, kinya bakithiurunka nthigurune yetu, bathiurunke bena ushindi na bena wiganwo, ukiri na wendo bwa antu baria bangi. Twakwerenca. Pia Mwenyezi Mungu, tukushukuru kwa mema yako yote. Twaombea wa viongozi wetu, wape nguvu, wape uwezo wa kukamilisha yote wale wamepanga, ili wakilindwa nao Mungu walindwe nao wakiwa umewaongoza kama muumba wao. Waopoe katika maovu yote, waopoe katika yule mbaya, ili wasije wakapata mabaya yote kwa barabara zile watakuwa wanatumia. Twakuomba Mungu Baba, uwape neema ya mwili na ya moyo, na uwape kupendelewa nawe. Twakwerenca. Sala zenu.
Turombereni kanisa. Mwene inya Murungu wa kenya na kenya, tukwija mbere ya uthiu bwaku, twigucokairia nkatho Baba nontu bwa kiewa gia kanisa yetu ya Katoreki. Tukurombera kuuma Pope mwanka mwana wa PMC, ita Mwathani na mbere gutwongera witikio, nikenda Baba wa kiao kanisa yaku yakura uria kwagirite. Twakwerenca.
Twakwerenca, twitikirie Mwathani.
Prayer for the schools. Dear Almighty King of Glory, bow before your blessing, saying that you are Most High King of Glory and there is none other like you. Father Lord, I pray for all students, Almighty King of Glory. Pray for grade 6, grade 9, and Form 4, Almighty King of Glory, for they are going to do their exams at the end of the year, that they may be able to do it well and pass with flying colors. Lord.
Lord, graciously hear us.
Maromba ni untu bwa family cietu. Mwene inya Murungu, muumbi wa iguru na nthiguru, tukwija mbere uthiu bwaku tukirombera family cietu. Mwathani, gwe wambiririe family ya mbere mundene jwa Eden. Baba, twiromba Mwathani winike mwoyo mukembu gatagati getu turi families mwanya mwanya, nikenda bwomba kurombera family cietu. Mwene inya Murungu, itwiji family ciuma, kanisa yuma gi family, na utongeria bumaga gwa family. Twiromba Mwene inya Murungu winike mwoyo mukembu kenda family cietu ugacia ume ja buria waere Solomoni, nikenda bomba gutungata na njira iria yagirite, nikenda Mwathani nogeta na mbere ukitharima family cietu.
Family cietu baba icio ciumaga atongeria itukurombera Mwathani winike moyo mukembu kiri atongeria betu nikenda nabo bagatutongeria na njira ĩrĩa yagĩrĩte twakwerenca.
Tukwerenca twitikirie Mwathani.
Prayer for our country, Kenya. God in heaven, thank you for our beautiful country, Kenya. Thank you for providing each one of us with health as our citizens. I pray that God, you take great care for our country with your love, that we stay as brothers and sisters. I pray for all our political leaders and especially those here present today. Guide our newly elected MP, Honorable Waweru. Guide him and give him all the wisdom he may be able to guide his people. Always keep our leaders close to your care, that they may lead us with wisdom. Help them to guide us well always for the prosperity of our country, Kenya. Lord, hear us.
Lord graciously hear us. Kuna sababu ya kusema ni asante kwa Mungu. Jiangalie kwa moyo wako, jiulize kweli utamwambia Mungu asante na nini leo. Najua tumeingia hapa kumshukuru Mungu kwa mengi yale ametutendea. Let's pause for a moment and pray in our heart. We thank our Creator, even by giving us the energy of body and mind today. For giving us these leaders here with us today. Ni yeye ametengeneza siku ya leo na akafanya iwe vile iko. Let's thank him. Let's thank him for our new MP here with us. We pray for him and his family. Let's thank him for His Excellency Rigathi Gachagua and the others, and the Meru leaders who are here with us. Murungu Baba ukiaitu ucokeria nkatho. Tukwira ibwega Baba, tutiumba kwira ibwega na tunywaki, twakwira inya ibwega na mathithio. Aile ngwira turutite nthiguru Mwathani twikwira ibwega witharimae ira ciatuma turirikana waria twi moyo na ria tuti moyo. Tharima atongeria baku Mwathani. Ngwira bakuria bamione nao barite ngugi iu nontu bwa riitwa riri riaku rithure. Twikorwo tubatharima na nyo Baba tukwira ibwega ujure yonthe riitwa la Kristo Mwathani wetu. Amen.
Okay, wale watatusaidia correcting offertory ni catechist from St. Simon Karugwa, All Saint, Penina, Harriet na Faith Kamau. Tafadhali catechist organize wimbo, wanakwaya, tufanye kwa haraka, tutoe sadaka zetu kwa ukarimu.
Ewe Mungu wangu, na fadhili zako. Wewe ni Bwana, fadhili zako. Nikupe nini?
Hello. Wale wanataka kutoa kwa digital electronics, ya namba 0799597471. Nitarudia 0799597471. Ya mwisho 0799597471. Itatoa Father John Baptista Mbabu. Tuendelee kwa wimbo.
Ewe Mungu wangu, nitakachokuwa sawa na fadhili zako. Wewe ni
Tusimame kwa procession. Weka laini hapa. Itakuwa inachukuliwa. Water servers, weka laini. Father Paul.
Tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee. Kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu Bwana uyapokee. Tunakuomba, tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee. Kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu Bwana uyapokee. Tunakuomba.
Simama hapa.
Wote ni kiini cha ngano kwenye ardhi uliyorutubisha wewe Bwana. Tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee. Kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu Bwana uyapokee. Tunakuomba, tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee. Kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu Bwana uyapokee. Tunakuomba.
Twamutegera na
Rwendo. Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamutegera na
rwendo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Tuombe. Mwathani, twitegura nteguri ya nkatho niuntu bwa ntharimo iria utwete, mono nontu bwa mheshimiwa mweru. Utwete biu bionthe ti untu bwa wega bwetu, indi nontu bwa wega bwaku. Niuntu buu twakwerenca tutethie kuthithia jonthe kuringana na ukumio bwaku, na njira ya Kristo Mwathani wetu. Mwathani ni akare nabui. Ukirieni nkoro. Tucokerieni Mwathani Murungu wetu nkatho. Ni mma ni bwagirite na ibubwega na ni burungikia na bwaturetera wonokio. Tugucokairia nkatho magiita jonthe na guntu kwonthe gwa Mwathani Baba Mukembu mwene inya Murungu wa Kenya na Kenya. Wombere muntu o uu uramucokeri na njira ya mutaana waku umwende, kwou biumbe bionthe ni ibikutungataga biria baria bakuri bonthe bakikuwiriria na athure baku Arimaga na nkoro imwe. Niuntu buu tugwatene na njuri cia araika bonthe na athure baku, nitugukumia unene bwaku na nkero tutikugita tukiugaga.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu, kweli zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni.
Ni mma Baba, o buri mukembu na kaumo ka uthure bunthe, niuntu buu twakwerenca ni witikire kutheria nteguri na inya mwoyo waku, nikenda ciakiritue mwiri tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo. O ndirenda kwinenkanira mma na wendo acemara na ayukirie mugate, na athira kucokeria nkatho, arautharima, araucokeria nkatho. Araunenkera atumwa bawe, arauga, "Keni na bujure bwinthe, tontu juu ni mwiri jwakwa, juria jukanenkanirwa niuntu bwenu." O uu bathiria kuria na ajukirie kinya gikombe, araucokeria nkatho kairi arakitharima. Arakinenkera atumwa bawe, arauga, "Keni na bukinyue bwinthe, tontu giki ni gikombe kia tharike yakwa, ya wirane bubweru na bwa kenya, iria igaitirwa niuntu bwenu na babaingi niuntu bwa kuthoora mawiyia. Thithagieni uju niuntu bwa kundirikana." Tukiria mugate juju itu Mwathani.
Na tukinyua gikombe giki, tugatumiria gukua gwaku.
Mwanka riria ukeja. Mwanka
riria ukeja.
Niuntu Baba, ni tuguteura mugate uturo na gikombe kia wonokio, tukiririkana gukua kuriuka kwa mutanoku, tucokairie nkatho. Niuntu wona kwagira kurunga mbere yaku na gutungata. Na itukwerenca na winyitio Mwathani, ni witikirie twinthe tukugana mwiri tharike Kristo, tuthuranwe amwe ni mwoyo mukembu. Baba, ririkana ikilisia riaku riria ritambite nthigurune yonthe, na uririkire ndauri gwatene na mutungati Leo, Baba mukembu wetu, o amwe na Jackson Murugara, musikabu wetu, asikabu abatiri bonthe, ona kirindi kii giaku gia gwikurira.
Ririkana kinya atana na aari ba ithe betu baria bamamire buju rwirigiro bwa kuriuka, amwe na akuu bonthe baria bakuire bagiri ni kiao giaku, na ubetikirie gukuruka werune bwa uthiu bwaku. Twakwerenca tugire kiao twinthe, niu tumbe kugwatana uturone bwa kenya na muciari Murungu Bikira Maria, muthure Joseph mukuru wawe, atumwa baku bathure na athure baku bonthe baria bakugwiragia kuuma kenya na kenya, kuria tugagwikira tugukumagia njira mutanuku mwende Yesu Kristo.
Njira yawe, amwe nawe na ndene yawe, we Murungu Ithe mwene inya, ngwatanirone ya Mwoyo Mukembu, ni wongagwa na ugakumwa mang'anene yonthe ya miaka. Haleluya. Haleluya. Asia, asia, asia. Hey. Haleluya. Hey. Haleluya. Hey. Amen. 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 Twonetwe ni rĩathana rĩa Mwathani, tukaromba iromba rĩa Kristo atutigĩre rĩa rwendo na ngwatanĩro nkuruki, tukiuga: Baba wetu ũrĩ igũrũ,
Riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku buroeja, wendi bwaku burothithagua aja nthi, ja uria buthithagua iguru. Utwe naarua irio bietu, biria bigatung'ana magiita jonthe, na uturekere mawia jetu, ja uria turekaira baria batwitie. Ugatwikia magerione, na utweberie uthuku.
Twakwerenca Mwathani utweberie mothuku jonthe, na witikire kumana kiao giaku twigano matukune jetu, kenda twigiki ni kiao giaku tutura tutiwiyia magita jonthe na tweberwe miruru yonthe, tweterete na wirigiro bwa kugwirua kwija kwa Mwonokia wetu Jesu Kristo.
Niuntu wathani na inya na ukumio ni biaku magiita jonthe.
Mwathani Jesu Kristo, we wengwa wire atuma baku, ningubutigira wigano, nikubwa wigano bwakwa. Ukaraitha moyo yetu, na uraitha witikio bwa eklisia riri yaku, na witikire kurigwatithania na kuricokaniria kuringana na wendi bwaku, we utura wathana uri Murungu mang'anene jonthe ya miaka. Wigano wa Mwathani wetu Jesu Kristo ni bukare nabui magita jonthe. Tupeaneni amani ya Bwana.
Salimie sasa, usalimie meza, uende naye pale, uwasalimie.
Amani ya Kristo.
Ndugu na dada wapenzi, oneni Mwana Kondoo wa Mungu aliyeondoa dhambi za dunia. Heri yao wenye kualikwa kwenye karamu ya Bwana.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili, damu ya Kristu vitufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Sasa tuketi chini, ni wakati wa kupokea mwili wa Kristu, na tutaletewa huko na sisters na father wetu. Wale watapokea ni Wakatoliki na wale ambao wamejitayarisha. Kwa hivyo, wanakwaya, tupatie wimbo, twende haraka hapo.